Mambo vipi kaka?
Kwema ndugu yangu.
Ah, kwema baba, tupo kwenye jiji la Malaha hili Tanga.
Urembo unauona kwanza umeweka hapa
Hii cheke hii ni kadi ya hii ni picha ya mchezaji mwite Aziz Ki Master. Msimu ujao alikuwa top scorer kaondoka na kiatu cha Golden Denif.
golden milk.
Golden Denif. Unajua sisi tunago mbambamba lakini msimu huu unamuona kati ya Dube ama yule mdogo wangu kutoka Iringa striker la kimataifa unaotakiwa na anakotokea Mbappe Ufaransa. Unamjua yule nani huyo? Au shamjua. Muhe mwenzangu Mnyalukolo kabisa.
Muhehe yule.
Yule Muhe kaka anatokea Kihesa yule. Kwa hiyo msimu huu, alafu tena wale vijana ni wadogo wadogo, lakini ukiangalia magoli yao hakuna no offside, hakuna magoli ya penalty, yote magoli 13 magoli ya Winome. Na wakati upande wa kule kwao kule kuna mchezaji na miaka 80 lakini magoli anayopiga yote penalty.
Mwenye miaka 80 nani?
Si Hawa, kuna mchezaji anaitwa Hawa pale anapenda penalty huyo. La la la.
Hawa nani hawa nani?
Hawa, kuna mchezaji fulani anamuita Hawa, anapenda penalty yule kama mtoto anavyotamani kula ubwabwa. Katika magoli 15 na magoli ya penalty 8. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale watoto wanataka tushindane. Unajua ushindi wa watoto wa Mudi uoga na ulazimisha misili ya kutaka kumuingiza ng'ombe kwenye bajaji ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama unavyoona tumekata makilomita kadhaa, wewe mwenyewe ulikuwepo jana Jangwani pale. Tumeondoka na convoy zamani na magari ya mtoto wa Mudi mwambieni aige mambo kama yale.
Nginja nginja.
Mambo yanahitaji fedha, mtoto wa Mudi hawezi. Gari 40, mashabiki 60,000 kutoka Dar, mtoto wa Mudi hawezi. Wanapokwenda mikoani labda gari 2, 3. Sisi Yanga tunajiweza, ndio maana uliona ile convoy ya jana. Kwa hiyo tumekifanya na hii mara sio mara ya kwanza. Sisi ndio mambo yetu haya. Mtoto wa Mudi inaitwa ile inaitwa fata upotee iga ufe.
Fata.
Fata upotee iga ufe.
Fata.
Fata upotee ama iga ufe. Mtoto Mudi hawezi anga zetu hizi. Kwa hiyo bwana tumekuja kwenye jiji la Malaha. Ngoja tu kwanza laha zilianza jana ujue. Unajua jana Waberekani tuna furaha tumempa mtu bodaboda kule. Kwa hiyo anahangaika nao kutoka Morocco anakuja nao Tanzania. Sasa akija huku furaha bado inaendelea. Sasa kama tunaisubiria ya tarehe 25 hiyo. Nimesikia watoto wa Mudi sio wanataka kugomea ule mchezo, watoto wanataka kwenda kucheza championship ujue wale. Yaani kafu mgomee. Yale mambo tunayoweza Yanga tunavyosema tucheze ng'oo, tucheze ng'oo, lakini kwa watoto wa Mudi wasema hachezi kwenye kafu waone kitaka. Watakutana na kitu kitakachomkuta baba, kitu kizito.
Nini kitamkuta?
Kwanza anaporomoshwa daraja na kwenda kucheza mabonde kuinama. Cha pili anafungiwa kusajili wachezaji, ile timu inafutwa kabisa kwenye ramani ya soka, kwa sababu unavyochagua uwanja, yani wewe upo kwa kisoka soka, mwanajeshi achagui kambi. Kwa nini unachokiogopea Zanzibar kule ni nini?
Anapigana vita popote.
Anachoogopea Zanzibar kule ni nini? Wala washazoea kupakwa mafuta na Mamposa. Sasa Mamposa hawezi kwenda na mafuta kule Zanzibar. Na ndio maana ukiangalia hata jana sema goli mbili unakwenda kuzirudisha kama siku ile walivyocheza sio na nani wale. Kwa hiyo walicheza sio na kitimu fulani fulani hivi wakawabwagia mguu, wakawabwagia ukinyemba umo Mamposa kawapaka mafuta.
Ukinyemba.
Ukinyemba watoto wale bila mambo ya ukinyemba hawasha.
Ukinyemba ni nini?
Uchawi watoto washirikina wale. Wale watoto ushirikina.
Ukinyemba ukoje? Sio kama au ndo huko humu.
Hii hapa inaitwa jacket waterproof. Sasa wale watoto kwa sababu napigaga sana punch, uoga natakaga kunitupia ukinyemba. Sasa nilivyoenda juzi Iringa, babu yangu akaniambia beba jacket waterproof. Kila kiniloga, wakiniloga inafika na bamsi narudi kwao.
Wewe ukinyemba unadunda hapa.
Hawaniwezi mimi. Hapa unadunda, inaitwa jacket waterproof. Sasa haya mambo ya babu Mwendigunga kutoka Iringa. Watoto wa Mudi hapa kila wanapotaka kunitupia ukinyemba, ina bamsi narudi kwao. Kwa watoto wa Mudi tuambie, kwenye mechi ile walotaja tarehe 15 hatuchezi ng'oo, ila kama na uwezo kweli leo nakwenda kuingia fainali kibabe kwenye kombe la FA. Mwambie nikiingia kibabe naenda kumwandalia chumba cha kwenda kumkarabati. Kama na uwezo mwambie aingie fainali tukutane kwenye FA. Lakini kwenye ligi kuu hakuna tucheze kaka.
Sasa hii naona mchungulia nani?
Hii bana nachungulia mkataba wa Mpanzu kaka. Mkataba wa Mpanzu unaona miezi 5 pale ujue. Mkataba wa Mpanzu ujue ueleweki ujue. Na umeona naona ule mkataba wa Mpanzu leo naona miezi 5 na miezi 5 yenyewe imeshaisha. Watoto wa Mudi walivyoona kafaiti.
Wanasema hayuko kwa mkopo.
Wewe kwa mkopo alimchukua tena sio mkopo. Njaa kikoba. Unajua kikoba, unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Kwa hiyo alimchukua kwa njia hiyo. Sasa watoto Mudi anasema kuja kumchukua kumjaribia. Walivyoona kafaiti. Sasa hivi ndio wanamuimba Mpanzu. Yaani watoto wa Mudi hawaongelee mtu mwingine, hata bouncer wao walitajwa sasa wanamtaja Mpanzu. Sasa Mpanzu kwa taarifa nawapa. Washaondoka za ndani na za nje, watu washaondoka na kichwa chake.
Za ndani hizo sasa.
Mpanzu amelivyomwona kaka yake Ikangalombo yupo kwetu, akamwambia blaza, nilibugi nataka nije huko. Akamwambia welcome to Dar es Salaam Yanga hapa kwenye timu ya Makombe. Mpanzu msimu yao asipocheza Yanga nikatwe kichwa niitwe Mpanzu.
Ukatwe hapa na ID hapa.
Nimekwambia nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, Mpanzu asipocheza Yanga 2025 25 26. Baba nikatwe kichwa piu kitolewe kule. Kaka msimu ujao ngoja watoto wa Mudi.
Tuna save. Hii tunatunza hii.
Unasikia kaka? Unasikia kaka? Msimu ujao watoto wa Mudi walitukimbia hii 2025. Msimu ujao wanakwenda kukimbia mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Niulize kwa nini? Kwa sababu mzunguko nani msimu ujao ugali wa moto mboga wa moto. Alafu anaongeza makonde lugha yake anakuambia ndani ntiti nje ntiti. Yaani kwamba huku fei huku mpanzu mtoto wa Mudi bado yakimbia hapo kaka. Kwa hiyo mtoto wa Mudi anambia hatujamaliza, acha nimkande Masau Bwire kwanza. Kaka hatuchezi na wewe wote. Alafu watoto wa Mudi waambie hivi Zanzibar lazima waende akacheze. Wataka sitake. Mbona Berkane sisi tumefurahi tu kwenda kucheza Zanzibar. Anachogopa ni kwa sababu ukinyemba yavuki bahari. Aende kule. Ila tuna furaha hatuchezi na wao wote. Ila mimi ile goli la jana limekataliwa jamani. Da, unajua mimi dunia zamani wakati mimi kabla sijaota ndevu nilikuwa najua VAR inajiongoza yenyewe, kumbe inaongozwa na watu. Goli likifungwa inaambiwa kwamba bwana lichekiwe.
Lazima kuna watu kule. Na watu waliokuwepo kwenye chumba cha VAR ni marefa.
Sasa mgoli wa Winome wa jana unakataliwaje sasa? Hebu angalia goli alilofunga Zanzibar. Goli offside mtupu, wachezaji watatu wapo kwenye penalty area. Sasa unaona goli likaruhusiwa Zanzibar goli. Lakini kwenye goli la jana nashangaa nakata jamani. Watoto wa Mudi hawa kumbe anabebwa mpaka kafu. Yaani jana itakuwa pewe boda nani ile bajaji, lakini bahati nzuri kapewa ile no nani ile boda boda ile. Sasa anahangaika nayo. Sasa waambie hivi ile pila Winome pila Uyangasule. Unajua hata waandishi wa habari Yanga anapocheza huaga mchoke. Dakika 90 pia watu siondoka. Mtoto wa Mudi dakika 140 penalty umo offside umo, lakini mimi dakika 90 pia watu wanaondoka zao. Kwa hiyo mwambie sisi hakuna no foul, no penalty, no sijui offside. Kwetu tunapiga pira Winome, yani tunamfunga mtu bila pira makando makando. Sio nielewana? Yani pira bila makando makando makando. Sasa Masau Bwire nakwenda kumgonga leo na mdufua leo. Alafu namwambia mtoto wa Mudi njoo sasa kama una uwezo, kama hajatoka nduki sije.
Bwana ngoja kidogo tupate wadhamini, matangazo kidogo na ndugu zangu wakiwepo. Usiondoke. Hapa tupate matangazo. Bana njoo ndugu yangu. Njoo ndugu yangu. Nataka hapa kuna jambo tufanye. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Mimi nataka nikupe taarifa nzuri Utopolo. Kama wewe una ndoto ya kumiliki gari, kuna watu wanaweza kutimiza ndoto yako. Hawa hapa.
Allah.
Wanaitwa Ego Motors hawa watu. Wako Dar es Salaam hawa.
Da. Ego Motors. Wako sehemu gani? Wapo Dar es Salaam.
Yeah,
Sasa Dar es Salaam si ndio unakotoka? Mimi natoka pande za maji. Mpo sehemu gani nyinyi?
tupo Sinza Igesa Road pale.
Sinza Igesa Loli.
Igesa Road. Yeah. Road.
Unafanyaje fanyaje mpaka upate ndinga nini naenda nao uwanjani nini?
Ndio.
Napataje pataje eh?
Swali zuri sana. Kwa sisi Ego Motors tuna kampeni yetu ya kwamba huu mwaka kila mtu lazima amiliki gari. Na kuhakikisha hivyo basi tumetoa ofa ambayo ni rahisi sana kwamba ukinunua gari au kuagiza kwetu gari utapata ofa zako tano, kwamba usajili bure, utapata bima ya mwaka mzima, fire extinguisher, triangle pamoja na carpets.
Ala.
Lakini tumekurahisishia kwa namna hii kwamba unaweza ukaona gari hii ni gharama sana ukashindwa kuichukua kwa hapo hapo. Tumekuwekea kitu kinaitwa ndinga kibubu ambayo inakurahisishia wewe kuweka pesa kidogo kidogo, labda 10,000, laki, mpaka utakapomaliza gari la ndoto yako tunakupatia. Lakini pia tunatoa gari kwa mkopo ambao kama wewe ni mwajiriwa au ni mfanyabiashara, basi utakuja ofisini kwetu, tutakupa maelekezo namna gani unaweza kupata gari kwa mkopo.
Mimi nimependa hapo kwenye ndinga kibubu hapo.
Ndinga kibubu.
Yaani hapo nitameki mpaka na mimi niwe na mkoko mimi.
Ndio, karibu sana.
Wagawe perushi.
Lete kipeperushi jamani, wahewe zangu jamani kule Iringa kote kule jamani. Kuna ndinga kibubu, ndinga kibubu ndinga kibubu jamani.
Ndinga kibubu hiyo sio ya kukosa hiyo. Ya Ego Motors.
Una meki mdogo mdogo mpaka unaenda wote mnapata wape sambaza upendo, sambaza upendo.
Wote mnapata.
Jamani Eagle Motors wako Sinza jamani, watu wa nguvu kabisa hawa.
Watu wa nguvu kabisa.
Kwa hiyo ndugu zanguni jamani, hata rafiki zangu na watangazia hata rafiki zangu wala kina Allen Limo Benedicto Lota Alisante Mayala Mayunga Mayunga, jamani ukitaka kumiliki ndinga yako sio na mashaka yoyote, waone Eagle Motors kwamba hao bwana sio mpaka ulipe keshi.
Nyosha juu vijana. Wote ambao niko hapa juu. Je, mzee wangu huko hapa.
Yani wewe unakwenda mdogo mdogo, yani unaweka 200, 500, 600, buku buku, 2000, 10,000 10,000 mpaka ndoto zako zinakwenda kutimia, unakwenda kuondoka na ndinga kibubu. Yani ile I say lazima na mimi ni enjoy jamani. Na mimi napenda la, nani asipenda la jamani?
Safi kabisa.
Unaambiwa duniani kote, hata kama ukaitwa baba mwenye nyumba, lakini imekuja kauli ya kusema hata wapo baba mwenye gari, hata mimi mwenyewe nataka niendeshe jamani.
Kati ya tena
Nani hataki kula la? Kila siku naomba lift, lazima na mimi niwe na ndinga kibubu jamani. Oyo. Bwana, hii imeenda. Hii ya Eagle, hii Eagle Motors, hii imeenda.
Tunasema Eagle Motors imeenda.
Eagle Motors hii. Eagle Motors imeenda.
No!
Hatuchezi!
No!
Hatuchezi!
No!
Hatuchezi! Hatuchezi! Hatuchezi!